Nimesikia huko watu wanapewa bahasha huko, na mimi nimepewa bahasha hii. Kwa hiyo tutaifungua pamoja hii bahasha hii, lakini tusikilizane kwanza. Mwisho wa video tutafungua pamoja hii bahasha insha Allah. Kuhusiana na swala la maandamano yaliyotokea, wajua kila mtu anazungumza kwa upande wake, kila mtu anazungumza kwa mtazamo wake. Mimi leo nitakuzungumzia kwa mtazamo wa dini yetu ya Kiislamu, na sisi kama Waislamu ni wajibu wetu kutii amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tutapenda, ikiwa hatupendi, hatuna khiari sisi, lazima tutii. Katika Uislamu misinformation ni jambo la hatari sana, linaweza kusababisha hasara nyingi, ikiwa ni hasara ya mali au hasara ya roho, vurugu, kupotea amani. Vyote hivi vinaweza kusababishwa information ambazo sio sahihi. Sasa katika Uislamu kuna mwongozo umeletwa, inapokufikia habari yoyote watakiwa ufanye nini. Na hivi kutokutii na kufata Uislamu ndiyo miongoni mwa kitu kilichopelekea madhara yakapatikana. Unapopokea information ya aina yoyote, ni message, ni post ya Instagram, ni TikTok, ni Facebook, popote pale umefikishiwa information fulani kafanya kitu fulani, wewe unafanya nini? Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya kwanza ni kuhakikisha ukweli wa hiyo habari iliyokufikia. Kuna ukweli ndani yake au ni uongo? Ikiwa ni uongo, basi hutakiwi kusambaza, na ukisambaza hali ya kuwa wajua ni uongo au wasambaza huna uhakika wa ukweli wake, wewe utaingia kwenye madhambi moja kwa moja, na chochote kinachopatikana, madhara yanayopatikana kwa kusambaza kwako, utabeba jukumu na utahisabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni ukweli, je, itakufaa kuwa usambaze? Hapana. Pia ikiwa ni jambo la ukweli na habari ya ukweli, basi kuna mawili kati ya moja. Huo ukweli ukiusambaza, kuna shari, kuna fitna, kuna madhara, au ni ukweli ambao ukiusambaza una manufaa na faida, wala hakuna shari yoyote. Ikiwa hakuna shari yoyote unayoitarajia kwa kusambaza kwako ukweli huo, basi sambaza. Ikiwa watarajia huenda ikapatikana shari au fitna au ufisadi, hata kama ni ukweli, haitofaa tena kusambaza. Utabakia nao ukweli huo na wala hutoufikishia kwa watu ukasababishia madhara na ufisadi katika hilo. Sasa muda wetu wa kufungua bahasha yetu.